Yes bwana, ni wakati mwingine tena nimeweza kutana na Mr Pimbi. Kuna jambo ambalo Mr Pimbi ameweza kuniita tuweze kuzungumza, haswa ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea baina ya Mr Manguruwe pamoja na Dudu Baya. Pengine Mr Pimbi, tukaweza kupata fakti zako kuhusiana na lile tukio ambalo limeweza kutokea kati ya Mr Manguruwe pamoja na Dudu Baya. Vipi lakini?
Safi, tunamshukuru Mungu, japo mambo sio mazuri, mambo sio mazuri na mambo hayaendi sawa. Mimi kama Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, unapoona vitu haviendi sawa, hutaki kukaa kimya, kwa sababu kuna watu wengi sana wanahitaji kupona kupitia fakti zangu na busara zangu, details and information. Leo kitu ambacho binafsi sijakipenda na niseme wazi kwamba Dudu Baya popote alipo, kama ananisikia, ameikosea nchi, amewakosea wananchi, amewakosea viongozi, amewakosea wafanyabiashara wakubwa nchini mpaka duniani. Kitendo cha kumvamia, kufunga safari kwenda mpaka Dodoma kumvamia Mr. Manguruwe, to be honest, ni kitendo kibaya sana ambacho kiukweli kinatakiwa kulaniwa na Dudu Baya anatakiwa achukuliwe hatua kwa hiki kitendo ambacho amekifanya, kwa sababu ni kitendo ambacho sio cha kibinadamu. Hakuna haki ya kwenda kumvamia mtu na kumpiga. Na mbaya zaidi, ile range ambayo Dudu Baya amemvamia akimkuta Mr. Manguruwe akiwa katika range yake, ile range ni thamani yake ni almost milioni 270. Kitasa kile ambacho wakati anamvamia Dudu Baya, wakati anamvamia Mr. Manguruwe amevunja kile kitasa. Kile kitasa kinagharimu milioni 3. Imagine kitasa cha gari milioni 3.
Kitasa cha gari
Kitasa cha gari ni milioni 3. Umeelewa? Ambacho Dudu Baya yeye amekivunja. Sasa kiuhalisia ukiangalia, sio kitu ambacho Dudu Baya, hiki kitu ambacho Dudu Baya amekifanya sio sahihi kabisa, ni kitendo ambacho kinatakiwa kikemewe kweli kweli. Umeelewa? Nasema hivyo kwa sababu Mr. Manguruwe ni tajiri mkubwa, sawa, na ni mfanyabiashara mkubwa. Hapa tunavyozungumza mimi na wewe, ukitaka kujua, hapa tunavyozungumza mimi na wewe, Mr. Manguruwe ana nguruwe 12,000. Nguruwe 10,000, nguruwe 12,000.
na mbili
Tuelewane vizuri, nguruwe 12,000. Licha ya kuwa na nguruwe 12,000, nguruwe wenye mimba wako 1,200
au wenye mimba tu
au wenye mimba wajawazito, sawa. Kwa maana hiyo ukimwangalia Mr. Manguruwe ni kwamba ni tegemezi katika taifa letu, kwa sababu wafanyabiashara wakubwa tena kwenye sekta ya mifugo ndio wanaendesha chakula cha nchi. Kuna mifugo, kuna kilimo. Hivi ni vitu muhimu sana, kwa sababu ili ule lazima kuwepo na mifugo, ili ule lazima kuwe na kilimo. Hakuna kilimo, hakuna mifugo. Tafsiri ni kwamba watu watakufa kwa njaa. Wewe unawezaje kunyanyua ngwambala zako, miguu yako, kwenda kumvamia mtu ambaye mifugo yake ni tegemezi katika nchi? Unamvamia, unakwenda kumpiga. Kiukweli imenisikitisha. Na ukizingatia lengo la Mr. Manguruwe ilikuwa ni kumwajiri Dudu Baya, kumpa ajira, kwa sababu kiukweli tuzungumze uhalisia, Dudu Baya hana kazi. Wewe nikuulize, Dudu Baya ana kazi gani hapa mjini? Nikikuuliza Dudu Baya kazi alionayo hapa mjini ni kazi gani? Hakuna kazi ambayo Dudu Baya inaeleweka hapa, kazi hapa mjini anayo. Kwanza ametoka kuumwa, kwa maana hiyo bado anajitibia tibia akae sawa. Muda huo huo anaenda kupigana. Unaenda kupigana na tajiri ambaye pia hata nchi inamtegemea. Wewe unaenda kupigana naye, sio kupigana naye, unaenda kumvamia. Imagine. Hivi ni vitu ambavyo to be honest vimenisikitisha sana. Dudu Baya hana kazi mjini, na Mr. Manguruwe alimwambia, mimi nitakupa kazi kwa ajili ya kuangalia mifugo yangu ya nguruwe, nitakulipa mshahara. Ndugu yangu, mshahara ambao Dudu Baya alikuwa anatakiwa kulipwa kuangalia tu mazingira ya mifugo ya ndugu yetu Mr. Manguruwe ilikuwa ni zaidi ya milioni 4.
zaidi ya milioni 4.
Yaani kwa mwezi, Kuangalia tu mifugo. Mifugo iko 12,000. Kwa hiyo sio kazi ndogo, sio ajira ndogo. Kuiangalia, kuhakikisha iko salama, masuala ya dawa na nini, chakula, ndio ilikuwa kazi ya Dudu Baya hiyo. Kuhakikisha nguruwe wamekula kwa chakula, wamekula kwa wakati, wamekunywa maji kwa wakati, usafi, lakini pia kuhakikisha banda liko salama lile na nini na kila kitu. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya Dudu Baya. Na ilikuwa ni ajira nzuri na ajira kubwa. How come wewe unaenda kufanya vitendo kama hivyo? To be honest, sijafurahishwa na nimechukizwa kweli kweli. Kwa hiyo kiukweli nimekasirishwa na hiki kitu, sijapenda, na niko hapa kwa ajili ya kumpa onyo Dudu Baya kwa kitendo hiki ambacho amekifanya. Sio kitendo cha kiungwana. Unajua kuna mtu unaweza kumgusa, unakuwa hujagusa mtu mmoja, unakuwa umegusa watu wengi. Si unanielewa? Watu ambao wamepata ajira kwa kupitia kwa Mr. Manguruwe ni zaidi ya watu 200. Zaidi ya watu hapa tunavyoongea mimi na wewe, huyu mtu ana nguruwe 12,000. Ana watu 200 ambao hawa watu 200 wamekula ajira kwenye kijiji cha nguruwe. Umeelewa? Wengine wako kwenye masoko, wengine wako kwenye madawa, kila mtu yuko katika sehemu zake. Sasa unapomgusa mtu mkubwa, mfanyabiashara mkubwa kama huyu, maana yake ni kwamba umegusa mpaka watu 200 ambao hawa watu 200 kula yao, kulala yao, na maanisha gharama ya chakula na nini, malazi na kila kitu, wanategemea kutoka kwa nani? Kwa Mr. Manguruwe. Kwa what if kama angemdhuru Mr. Manguruwe? Ungekuwa umeathiri watu wangapi, raia wangapi hao 200 ambao wanategemea kuishi na kupata mshahara kwa kupitia Mr. Manguruwe wangeathirika. Hao watu 200 nao wana familia zao, wana watoto, wana wake zao, wengine wana mama zao, wana baba zao na mashangazi. Wote wanategemea kutoka kwa hawa watu. Kwa hiyo to be honest, mimi kiukweli sijapenda tabia ambayo Dudu Baya ameifanya, na niko hapa kwa ajili ya kumpa onyo. Ya kumpa onyo. Na mimi nataka nimwambie ndugu yangu Mr. Manguruwe, ni muda sasa anatakiwa atembee na bodyguard. Kwa sababu kuna muda nilimwambia Manguruwe, wewe ni mfanyabiashara mkubwa, wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mtu ambaye unaingizia pato kubwa sana nchi, huwezi kutembea kawaida. Sasa hivi Mr. Manguruwe, watu wanakuangalia kwa macho mawili, sio kwa jicho moja. Kama imefikia hatua watu wanakuangalia kwa macho mawili, sio kwa jicho moja, maana yake wewe ni mtu mkubwa nchini. Kama wewe ni mtu mkubwa nchini, lazima utembee na ulinzi, lazima uwe na mabodyguard, lazima kuhakikisha usalama wako unakuwa sawa sawa.